Hivi unajua kwamba kuna wakati yale mapenzi ambayo yalianza kwa ugomvi yanakuwaga matamu sana mbele ya safari? Sasa cheki hii hapa. Huyu mwamba ni mtoto wa kishua, jina lake anaitwa Olamide. Kwanza ni mtoto wa seneta, lakini pia wana hela vibaya mno. Hapa yuko kwenye ndege yao, maana yake private jet, na watoto wazuri. Anatoka Abuja kuja Lagos. Sasa kiukweli huyu jamaa hajali chochote, anachoangalia yeye ni mambo yake na starehe zake, kiasi kwamba mfanyakazi kwenye ndege akaja akamwambia kwamba muda sio mrefu ndege itapaa, kwa hiyo inabidi wafunge mikanda ya viti. Jamaa hana muda naye, kwanza kaanza kumtupia hela pale. Olamide anafika Lagos, anakuja kupokelewa na rafiki yake ambaye anaitwa IK. Huyu ni rafiki yake wa muda mrefu sana. Kiufupi, IK hatokei familia ya kishua sana kama Olamide, kwa hiyo mambo mengi Olamide amekuwa anamsaidia hasa hasa kwenye masuala ya kiuchumi. Sasa wao wamekaa nyuma, halafu dereva anawaendesha mbele. Sasa IK akawa anamwangalia rafiki yake kwa macho fulani kama ya wivu hivi. Sasa baada tu ya kufika nyumbani, dereva aliyekuwa anamuendesha Olamide akaja kutoa taarifa kwa baba yake Olamide ambaye ndio seneta mwenyewe. Akamwambia kwamba wakati wanakuja kuna gari fulani nyeusi ilikuwa inawafuatafuata. Sasa kumbe kumekuwa na matukio kadhaa ya majaribio ya utekaji, hasa hasa kwa watoto wa viongozi na watoto wa matajiri. Yani wanawateka halafu wanawapigia simu wazazi wao ili wawaletee hela. Mzee akaona hapa inabidi atafute suluhisho lingine kabla mambo hayajawa mengi. Sasa upande huu kuna binti mmoja mzuri sana yuko mtaa. Muda sio mrefu kuna watu wanakuja wanawavamia pale, yani ni kama walitaka kumteka vile, lakini huyu binti ni hatari sana. Akawageuzia kibao akawabonda na silaha waliokuwa nayo akawanyang'anya. Baadhi yao waliweza kukimbia, lakini mmoja aliweza kumkamata. Sasa huyu mrembo anaitwa Kachi. Yeye anamiliki kampuni ya ulinzi binafsi, manake yeye anatoa huduma za kuwa bodyguard kwa watu mashuhuri na watu wenye hela. Nyumbani kwake anaishi yeye na mama yake pamoja na mtoto wake, lakini kiukweli mama yake hapendi kabisa hizi kazi anazozifanya, kwa sababu kila siku akitoka mama yake anakuwa na wasiwasi sana kama mwanaye atarudi salama. Mtoto wake wa kike anaitwa Lily ambaye alizaa naye na jamaa fulani zamani, lakini kwa sasa hawako pamoja, na huyu jamaa tayari alishaoa mwanamke mwingine kabisa. Sasa amini usiamini, Olamide hana muda na mtu, yaani amefika leo leo, lakini pia leo leo analeta mwanamke nyumbani kwa baba yake. Yani maisha yake ni starehe tu, kiasi kwamba mpaka dada wa kazi akawa anashangaa huyu jamaa tatizo gani? Siku iliyofuata asubuhi, Kachi yuko nyumbani kwake anamwandaa mwanaye aende shule. Muda sio mrefu anapokea simu kwamba ana mteja mpya ambaye ni VIP, kwa hiyo inabidi aende akutane naye leo leo asubuhi, lakini pia aanze kazi moja kwa moja. Sasa asubuhi Olamide anaamka, pembeni yake anamkuta yule mwanamke alilala naye jana usiku. Anamwambia kwamba anampa dakika 5 tu awe amejiandaa na kuondoka kabla seneta hajaamka. Lakini kwa bahati mbaya, wakiwa wanatoka tu wanakutana uso kwa uso na seneta mwenyewe akiwa na Kachi. Kwa kigugumizi, Olamide anaanza kusema kwamba oh, huyu ni business partner wangu, alikuwa amekuja ili tuzungumze kuhusu biashara. Lakini baba yake anajua kabisa huu ni uongo. Anamwambia yule binti kwamba vipi, unasubiri nini hapa? Binti wa watu anaondoka kwa aibu. Sasa kumbe Kachi na kampuni yake ndio walioajiliwa kuwa bodyguard wa Olamide. Jamaa akagoma kabisa, akasema kwamba yeye hawezi kabisa kulindwa na mwanamke, na hata sio kulindwa tu na mwanamke, hata kufuatwafuatwa na watu hataki. Anataka aishi maisha yake kwa uhuru. Seneta akamwambia Kachi awapishe kidogo. Mzee ikabidi aanze kubembeleza mwanaye kwamba siku za hivi karibuni masuala ya watu kutekwa yamekuwa mengi sana, hasa hasa watoto wa viongozi na matajiri. Kwa hiyo hiyo ni kwa usalama wake mpaka pale watakapoona kwamba hali iko shwari. Kwa hiyo Olamide alikuwa hana namna, ilibidi tu akubali. Sasa mzee wake yeye alikuwa anasafiri kuelekea Abuja kwa wiki 2. Kwa hiyo nyumbani alibaki Olamide pamoja na dada wa kazi peke yao. Sasa siku iliyofuata Olamide na rafiki yake IK wakaenda kwenye mgahawa fulani kupata chakula. Walivyoingia ndani tu, Kachi na timu yake nao wakawafuata, kwa sababu jukumu lao ni kuhakikisha kwamba Olamide anawekewa ulinzi muda wote. Mwamba kuona amefuatwa ndani akaona hii sasa balaa, akawaambia mbona wanamfatafata kama mizimu ya kijijini kwao vile. Kwa hiyo Kachi akabidi awaambie kwamba wabaki kwenye gari, halafu yeye akabaki kwenye hoteli. Wakati Olamide na rafiki yake wanakula, Kachi alikuwa amekaa pembeni ametulia. Olamide akamwita mhudumu akamwambia kwamba akamuulize Kachi kama anahitaji chochote, lakini Kachi akamwambia mhudumu kwamba yeye hahitaji chochote. Huku nyumbani kwa Kachi, mwanae yuko busy anajaribu kumpikia mama yake, kwa sababu anaona yuko busy sana kiasi kwamba akirudi nyumbani hana muda wa kupika wala wa kula. Sasa akijaribu kupika nusu aunguze nyumba. Sasa kazi ya Kachi sio rahisi hata kidogo. Leo akiwa amekaa analetewa chakula ili ale, akianza tu kula, Olamide anakuja anasema wataka kuondoka. Sasa baada ya Kachi kuona mambo yamekuwa magumu, ikabidi amwambie kwamba inabidi ampe ratiba yake ili na yeye aweze kupanga mambo ya nyumbani kwake. Lakini kwa dharau Olamide anamwambia kwamba ratiba yake ya siku ni kile anachomwambia, na akamwambia kabisa kwamba leo aweke mipango yake vizuri kwa sababu atarudi nyumbani usiku sana. Kumbe jamaa alikuwa na plani ya kwenda club na mpango wake ilikuwa ni kumtesa sana Kachi mpaka aamue kuacha kazi, kwa sababu kiukweli hataki kabisa kuongozana na bodyguard. Sasa baada ya party ya club, Kachi akajikuta anarudi nyumbani kwake saa 9 usiku, amechoka balaa kiasi kwamba siku inayofuata anashindwa kabisa kuingia kazini kwa wakati. Kwa hiyo inabidi wenzake wawili waje badala yake. Sasa Olamide akisikia kwamba Kachi hajaja kazini, anamwambia huyu mwenzake kwamba ampigie simu Kachi na ndani ya lisali moja awe amefika, la sivyo huo ndo unakuwa mwisho wa kazi yake. Kachi anapigiwa simu na bila ubishi na uchovu wake wote anaamka na kwenda kazini, lakini ndio ujue kwamba watu wanadharau sana. Akifika kazini, Olamide anamwambia kwamba leo anaenda jogging, maana yake anaenda kukimbia na anataka wamfuate. Sasa ukifikiria uchovu wa jana usiku alafu leo unaenda kumkimbiza mtoto wa kike, ilikuwa sio sawa kabisa, lakini Kachi alijikaza na kuendelea kumfuata. Sasa baada ya mazoezi, Kachi akiwa nyumbani kwa Olamide alipigiwa simu kutoka shuleni kwa mwanaye kwamba baba wa mtoto wake amekwenda shuleni na kumchukua mwanaye, na hapo ndio Kachi alikasirika. Akampigia simu yule mwanaume ili ajue wako wapi, na baada ya hapo akagundua kwamba wako kwenye sehemu ya ice cream. Akamfuata na kumchukua mwanaye, na baada ya hapo akamuonya kabisa yule jamaa kwamba asijaribu kabisa kumchukua mwanaye bila kumpa taarifa, la sivyo atamuondoa kabisa kwenye listi ya watu ambao wanaruhusiwa kwenda kumchukua mwanaye shuleni. Kiukweli Kachi hataki kabisa mchezo na mwanaye. Sasa wakati Kachi ametoka kwenda kushughulikia mambo ya mwanaye, kumbe huku Olamide alitaka kutoka. Alipouliza wale wenzake wakasema kwamba ametoka, na hapo kwa mara nyingine tena akawaambia kwamba asipomuona Kachi ndani ya lisali moja, basi kazi ndio inakuwa imeishia hapo hapo. Baada ya Kachi kupewa taarifa, alijitahidi sana kuwahi kiasi kwamba ilibidi apande bodaboda ili mradi tu amwahi bosi wake. Lakini alipofika bosi wake akaanza kumuwakia tena, na kama haitoshi akamwambia tena kwamba siku inayofuata anaenda tena jogging, maana yake anataka aende naye. Na hapo ndio Kachi akakusanya hasira zote alizokuwa nazo siku nzima, akaamua kuzitolea kwa Olamide. Akamwambia kwamba kwa sababu wewe unajiona ni tajiri na utajiri wako umepata kwa baba yako, haujali kitu kingine chochote wala maisha ya mtu mwingine. Kachi akamkumbusha kwamba yeye pamoja na watu wote walio pamoja naye wako hapo kwa ajili ya kumlinda uhai wake, lakini yeye anaona kama masiara tu. Kiukweli Kachi alikuwa amefikia mwisho, akamwambia hawezi tena kuendelea na haya mambo. Maana yake Kachi akaamua kuacha kazi, lakini kwa anavyowapenda mama yake na mwanaye, hata alipofika nyumbani hakuwaambia kwamba amefukuzwa kazi. Aliwaambia amerudi mapema kwa sababu kazi zimeisha mapema leo. Sasa baada ya Kachi kuacha kazi, ilibidi ampigie simu seneta na kumpa taarifa kwamba tayari ameacha kazi, na hapo ndio seneta alimpigia mwanaye na kuanza kumwakia. Alimkumbusha kwamba bado kuna watu wanamfuatilia ili kumteka, na kwa wakati huu mambo hayajakaa vizuri kabisa. Lakini pia alimkumbusha kwamba mama yake ambaye alifariki alimlea vizuri sana, kwamba inabidi amheshimu kila mtu wakati wote, na kiukweli hayo maneno yalimuingia sana. Kwa hiyo Olamide ikabidi aanze kutafuta namna ya kumtafuta Kachi, lakini ndio hivyo, hata kwake hapajui wala namba yake hana kabisa. Alijaribu kumuuliza dada wa kazi, lakini naye pia alikuwa hafahamu chochote kuhusu Kachi. Lakini kwa bahati nzuri alipata makaratasi ambayo seneta aliyetumia wakati anamwajiri Kachi, na hapo ndo aliweza kupata anwani ya eneo analoishi Kachi. Kwa hiyo bila kupoteza muda akatoka na kumfuata nyumbani kwake. Na amini usiamini, siku hiyo alibeba na zawadi kabisa. Sasa amefika tu, aliyemfungulia mlango alikuwa ni mtoto wa Kachi ambaye ni Lily. Siku zote hizo jamaa hakujua kabisa kwamba Kachi ana mtoto. Baada ya Kachi kuja, jamaa akasema kwamba amekuja kuomba msamaha na anamtaka arudi kazini. Lakini kiukweli Kachi alikuwa amechoka kabisa na vituko vya huyu mwamba. Kwa hiyo akamwambia haiwezekani kabisa, inabidi yeye arudi tu akaendelee na maisha yake. Lakini jioni ya siku hiyo seneta mwenyewe alimpigia simu Kachi akamwambia kwamba mwanaye kuna muda anakuwa kama mkorofi hivi, lakini kiukweli sio kwamba ana tabia mbaya, ila ni upweke tu unamsumbua baada ya mama yake kufariki. Kwa hiyo baada ya kuongeleshwa vizuri na seneta, Kachi akaamua kurudi kazini. Sasa kiukweli baada ya kurudi mambo yalibadilika sana kiasi kwamba mwamba akienda jogging akawa anamwambia Kachi abaki nyumbani, lakini pia akatengeneza kabisa na ratiba akaweka kwenye file ili msaidie Kachi kupanga mambo ya nyumbani kwake bila usumbufu wowote. Sasa miongoni mwa watu ambao walikuwa hawamkubali kabisa bodyguard wa Olamide ni huyu rafiki yake Olamide, IK. Siku zote alikuwa anamwangalia kama na visa naye vile. Leo IK alikuwa amekuja kuomba hela kwa sababu kuna mambo yake hayajakaa sawa. Na Olamide ana roho nzuri sana, bila ubishi anamwambia mtumie bank account yake, akifika nyumbani atamtumia hiyo hela. Sasa leo wakiwa nyumbani kwa Olamide, Kachi alitaka kwenda chooni, lakini kwa bahati mbaya choo cha wageni ambacho kiko gorofa ya chini maji yake yalikuwa yanasumbua kidogo. Kwa hiyo dada wa kazi akamwambia Kachi kwamba apande ngazi upande wa kushoto ataona mlango.
Mlango ambao ni choo cha wageni lakini cha gorofani. Kachi akaenda bila wasiwasi, lakini kuingia kumbe amekosea mlango, akaingia chumbani kwa Olamide. Na muda huo jamaa alikuwa anatoka kuoga na ametoa taulo, kwa hiyo hana nguo hata moja, na Kachi akaona kila kitu. Mtoto wa watu akapata aibu pale, ikabidi afunike macho ageuke. Akawa anajitetea kwamba alikuwa ameelekezwa kwamba chooni ni huku, na kiukweli hajaona chochote. Olamide hajali chochote, yeye anacheka tu pale. Sasa Olamide kiukweli amebadilika sana kiasi kwamba leo akanunua zawadi akampa Kachi kwamba ampelekee mtoto wake. Yani ni kama sio yule wa mwanzo kabisa. Sasa mambo yakaenda mbali zaidi. Leo jamaa akaanza kuota kwamba Kachi aliingia chumbani kwake akiwa amevaa nguo fulani imemkaa vizuri sana, sio zile suti zake za kibodyguard. Leo amevaa kama mwanamke mrembo sana. Akamsogelea, akampeleka mpaka kitandani, alafu akaanza kumkiss. Muda sio mrefu anashtuka, kumbe alikuwa anaota. Maana yake tayari ameanza kupata hisia kwa Kachi. Sasa leo asubuhi mtoto wa Kachi akaamka anasema kwamba yeye hajisikii kabisa kwenda shule, lakini mzazi ni mzazi, siku zote anaamini kwamba kusoma ndio jibu la maisha. Akamwambia kwamba inabidi aende shule ili awe na maisha mazuri baadaye. Mtoto akakubali. Baada ya hapo Kachi akaenda kazini kama kawaida, lakini siku hiyo ilikuwa tofauti kidogo, kwa sababu hata baada ya kufika alikaa kwa masaa mengi sana na Olamide alikuwa hajatoka chumbani kwake. Alipouliza kwa dada wa kazi, ndio akaambiwa kwamba leo ni siku ambayo mama yake alifariki dunia, kwa hiyo mara nyingi Olamide huwa atoki kabisa chumbani kwake. Kachi akaamua kutafuta namna ya kumsaidia. Akachukua chupa ya pombe ya gharama sana pamoja na glasi mbili, halafu akaenda chumbani kwa Olamide. Akamwambia kwamba anajua leo ni siku gani, kwa hiyo hataki kabisa awe peke yake. Kwa hiyo leo amekuja wakae wazungumze na wanywe pombe pamoja. Jamaa akakubali. Sasa wakati wamekaa wanapiga story huku wanakunywa pombe yao pale, hapo ndio Olamide akamwambia kuhusu ndoto aliyoiota, na kwa mara ya kwanza akamwambia kwamba amekuwa anamfikiria sana, maana yake tayari ameshampenda. Muda wote huo Kachi alikuwa kimya, kwa sababu kiukweli na yeye tayari ameshaanza kupata hisia. Na muda sio mrefu jamaa akaamua kumkiss, akamsogelea taratibu na kuanza kumkisi pale, lakini muda sio mrefu simu ya Kachi ikaita, na hapo wakamwambia kwamba mtoto wake ambaye ni Lily ametekwa na watu wasiojulikana. Kachi alichanganyikiwa sana, akatoka haraka na kukimbia mpaka nyumbani kwake, na huko alikuwa hajui nini cha kufanya. Wakati wote huo mama yake alikuwa analia tu. Sasa watu waliomteka Lily wakapiga simu wakasema kwamba wao wanayemtaka ni Olamide, kwa hiyo kama ataweza kumleta Olamide watafanya mabadilishano, wamchukue Olamide alafu wamrudishe mtoto wa Kachi. Kachi akakubali na haraka sana akampigia simu Olamide akamwambia aje nyumbani kwake. Olamide alivyokuja, Kachi akamwelezea kila kitu, lakini akamwambia kwamba tayari ana mpango wa nini cha kufanya, na hapo ndo alimwambia kwamba muda wote aliyekuwa anafanya jaribio la kumteka na ambaye amemteka mwanae sio mwingine ila ni rafiki yake IK. Olamide alikataa sana, lakini Kachi akamwambia kwamba atamthibitishia. Kachi akamwambia Olamide kwamba inabidi abadilishane nguo yeye na bodyguard wake mwingine, halafu baada ya hapo yeye atajua cha kufanya. Baada ya kubadilishana nguo, Kachi akamchukua yule mwamba mwingine ambaye amevaa nguo za Olamide, akamvalisha mask usoni ili asionekane sura, alafu akamchukua mpaka pale alipoelezwa kwamba mlete Olamide. Muda sio mrefu walikuja jamaa wawili wakawa wanamnyanyua Olamide pale waondoke naye, lakini ghafla polisi wakafika muda huo huo. Kumbe Kachi tayari alikuwa ameshatoa taarifa polisi na walikuwa eneo hilo wanawasubiri hao watekaji. Na upande wa pili polisi wengine walitumwa nyumbani kwa IK ambako walimkuta mtoto wa Kachi. Haraka sana polisi wakamkamata IK kwa kosa la utekaji. Olamide hakuamini kabisa kwamba kweli rafiki yake alikuwa tayari kumteka ili mradi tu ajipatie hela. Sasa kwa sababu hatari imeshaondoka, kazi ya Kachi ilikuwa imekwisha. Kwa hiyo Senta alimshukuru sana kwa kazi nzuri aliyoifanya na kiukweli alimlipa vizuri sana. Sasa upande wa pili penzi lilishaamka kati ya Kachi na Olamide, ilibidi tu waamue kufanya mambo serious. Kwa hiyo leo wakaamua kukutana kwenye date. Kachi akajipiga makeup ya maana kama sio bodyguard vile, na muda ulivyofika akaja kukutana na Olamide akiwa amevaa nguo moja matata sana kiasi kwamba Olamide mwenyewe mate alimtoka. Sasa huku penzi la Kachi na Olamide likianza, movie ndio inaishia hapa. Ni movie moja kali sana ambayo inaitwa Bad Boys Security. Link ya movie nimekuwekea kwenye description. Sasa kwenye comments utaniambia marafiki wasaliti kama IK inabidi wafanywe nini? Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Hii ni The Scenes.